Tawi linaitwaje?
Sarafina.
Katibu wa tawi. Nimeona, nimekagua. Safi kabisa. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
napenda kwanza kuwapongeza wanachama wetu wa tawi la Sarafina kwa kazi ambao wameikamilisha. Tawi liko kamili na leo tumelizindua rasmi, na lazima kuanzia sasa tawi hili lianze pamoja na matawi mengine ambayo tumeshayafungua na tutaenda kuyafungua. Maana hii ni tawi la 4 kwa leo, yamebakia matawi 6 ambayo tunakwenda kuyafungua. Na lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba kata hii ya Vingunguti yote tunaitia mkononi, au sio? Uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakuja mwezi Novemba, tunataka mitaa yote 6 ya kata hii ya Vingunguti iongozwe na wenye viti wa mitaa kutoka ACT Wazalendo, sawa sawa. Na uchaguzi mkuu tunataka tuiongoze kata hii na tuongoze halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Ilala, na vile vile tutoe mbunge kutoka ACT Wazalendo, na kwa mchango wa kata yenu huyu ni muhimu sana, au sio jamani? Nafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali zao wameandaa mikakati ya kuhakikisha wanaharibu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kule Tarime siku 3 zilizopita, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mpogolo na RPC wa mkoa wa kipolisi wa Tarime na OCD na viongozi wengine mbalimbali wa serikali walikutana na watendaji wa vijiji na watendaji wa kata na kuwapa maelekezo kwamba wagombea wa upinzani wa serikali za vijiji na wenye viti wa vitongoji watakaporudisha fomu za uteuzi, watendaji wa kata na vijiji wasizipokee ili CCM ipite bila kupingwa. Tunaamini hiyo ndio mikakati wanaipanga nchi nzima. Wanataka watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji wazuie wagombea wa upinzani kurejesha fomu za uteuzi ili wawatangaze wenye viti kutoka CCM kwamba wamepita bila kupingwa. Tunataka kutoa salamu kwa CCM kuwaambia hatutakubali kamwe, wasiingize nchi yetu kwenye vurugu, waache uchaguzi ufanyike kwa taratibu zote na urejeshaji wa fomu za wagombea ufuate alfabeti. Chama kinachoanza na A kiwe cha kwanza kurejesha fomu, kinachofuata B, kinachofuata C. Ndivyo ambavyo kwenye uchaguzi mkuu inakuwa. Hata wagombea mnapoenda kupiga kura, siku zote chama chenye kinachoanzia na herufi ya juu ndio kinachoanza kupangwa kwenye karatasi ya kura, si ndio? Ndio. Sasa CCM inataka kugeuza huo utaratibu kwamba urejeshaji wa fomu za wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa CCM waanze, Alafu mtendaji akishapokea fomu ya CCM afunge ofisi akimbie. CCM wajue hawa watendaji wa mitaa na kata wanaishi ndani ya jamii. Hatutakubali kamwe. Wao wanatamba kwamba CCM wanapendwa sana, kwamba Magufuli anapendwa sana. Sasa kama wanatamba, wanajijua wanapendwa, kwa nini waogope uchaguzi? Kwa nini wazuie watu kwenda kufanya kampeni na kugombea? Kwa nini? Kama wao wanapendwa na sisi hatupendwi, twende kwenye sanduku tuone wananchi ndio watakaoamua, au sio? Kwa nataka kuwaonya na ninamwambia waziri wa serikali za mitaa ndugu Jafo kwamba ahakikishe uchaguzi huu unafanyika kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa. Sisi hatutaki vurugu katika nchi yetu. Tunataka twende tukashindane kwa hoja. Tunataka wananchi waende wakaseme kama wanaridhika na vyuma kukaza au hawaridhiki. Mnaridhika vyuma kukaza? Mnaridhika na hali ngumu ya maisha? Mnaridhika na mambo ya utekaji yanayoendelea katika nchi yetu? Mnaridhika na ubinywaji wa demokrasia unaoendelea kwenye nchi yetu? Mnaridhika vyama kuzuiwa kufanya shughuli zao? Mnaridhika na maonevu ya polisi? Mnaridhika na rais kuchukua mali zote za nchi kuzipeleka Chato? Tunataka hizo hapana zenu zionekane kwenye uchaguzi.
Kazi na bata.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tunataka mtu afanye kazi na afaidi jasho la kazi yake.
Kazi na bata.
Hatutaki tuhenyeshwe kama watumwa. Walikuja na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Kazi iwe na ubora, maisha yenu yabadilike, uchumi wenu wananchi ukue. Haiwezekani mtu anaminya, watu hamna fedha, hata kina mama ntilie wanalia, chakula hakiuziki, maisha magumu, watumishi wa umma hawalipwi, hawajaongezewa mishahara toka Magufuli ameingia madarakani. Na mtumishi wa umma akilipwa atakuja kutumia kwa mamalishe, si ndio? Ndio. Ataenda sokoni kuhemea, si ndio? Ndio. Sasa mtu anatubana kwenye uchumi na bado anatuteka, anatuzuia mikutano, anafunga watu hovyo na kadhalika. Jambo hili hatuwezi kukubali. Tunataka ufanye kazi na ufurahie kazi yako. Ndio maana tunasema kazi na bata. Fanya kazi na ufurahie jasho la kazi yako, au sio jamani? Wangapi wanasema wanaunga mkono hapa kazi tu tuwaone? Je, nyinyi mnaunga hapa kazi tu? Haya, wangapi wanaunga hapa kazi tu hapa? Wangapi wanaunga kazi na bata? Onyesha mikono. Na washukuruni sana, tumefungua tawi lenu, tunaendelea kufungua na matawi mengine. Tunataka tuhakikishe masuala ya haki na masuala ya uchumi ndiyo yanayotufanya tuamue mustakabali wa nchi yetu. Na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huru na haki ni wepesi sana, ni wepesi kama karatasi. Tutawashinda kwenye mitaa, tutawashinda kwenye kata, tutawashinda kwenye majimbo, tutaongoza serikali zote mbili tuweze kuipeleka nchi yetu mbele. Asanteni sana.